Ili kukabiliana na makosa mbalimbali pamoja na ajali za barabarani, Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Pemba limeanzisha operesheni ya wiki moja ambayo askari wake wa usalama barabarani watakuwa barabarani kukagua vyombo visivyo na ubora wa kutosha barabarani na makosa mengine ya barabarani. Katika siku ya jana ambayo ni siku ya kwanza ya zoezi hili, tumekamata magari 29, pikipiki 24, Vespa 30. Vyombo hivi vyote tumeanza kupeleka mahakamani asubuhi hii, na kama nilivyosema awali kwamba operesheni yetu itakuwa ya wiki moja kwa maana ya operation, lakini kazi ya usalama barabarani zinafanywa kila siku. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba watengeze magari yao wenye mabovu, madereva ambao wanapenda kwenda kasi bila sababu waache, na watembea kwa miguu tunaomba wawe makini, ili basi mkoa wetu uwe salama dhidi ya vitendo vya makosa ya usalama barabarani.
Labda kamanda, kwa nini mkaamua kufanya operation hii ambayo inaonekana kwa kubwa kulingana na mlivyozoeleka kwa mwishoni huu wa mwaka?
Kama unavyojua kama mwisho wa mwaka ni wakati wa ajali, ni wakati wa makosa mengi barabarani, harakati zinakuwa zimezidi. Kwa hiyo kwa kujua hilo, basi tumeona tuanze mapema ili tunapoelekea mwisho wa mwaka basi tuwe tumeshamaliza makosa na wananchi wawe salama katika mkoa wetu.
Na labda kwa kuwa tumeanza tokea mwaka huu 2019, sasa tuko mwezi wa 10, bado miezi miwili tutakuwa tumemaliza. Matukio labda ya usalama barabarani kwa kipindi chote hicho yalikuwa yanatisha, labda ndio leo kufanyeni kwamba mfanye hii operation kubwa, au labda kwa nini hasa?
Mpaka mwezi wa 10 kutoka Januari hali haikuwa mbaya, lakini hapa mwezi wa 10 ulipoingia tumepata ajali kama 4. Hizo ajali ni nyingi sana katika mkoa mmoja, hasa huo kama huo wa Kusini Pemba. Kwa hiyo kwa sababu tumetokea ajali 4 za wananchi kufariki dunia, hatuwezi kuacha hilo jambo linaendelea tu. Kazi yetu kulinda raia na mali zao. Sasa hatuwezi kuacha raia wanateseka, wanakufa barabarani. Kwa hivyo tumeamua kufanya operation na tutaendelea.
Kamanda, kulingana na hali ya maendeleo ya Pemba sasa, magari yamekuwa mengi, yamekuwa yakiletwa sana hapa kisiwani Pemba, na hasa ukilinganisha kwamba upo katika mkoa huu wa Kusini na hapa Chake Chake ndipo mji mkuu wa Pemba ambako magari mengi yanakuja. Baada ya wananchi pengine kuona kwamba sasa hivi mnafanya operation hii, pengine wanaweza wakaweka magari yao wale ambao ni mabovu au pengine hayana sifa ya kutembea barabarani, lakini baada ya kumalizika operation pengine wanaweza wakayatoa na kile ambacho mlikuwa mnatarajia kisitokee kikatokea. Hapa labda mmejipanga vipi ili kuhakikisha kwamba hata haya magari yaliyokuwa yamefichwa nayo mtaweza kuyapata?
Nataka madereva na matajiri wa hizi gari waelewe kwamba kikosi cha usalama barabarani hakijavunjwa. Hii ni operation maalum, lakini kisha operation maalum basi kikosi kipo na kazi inafanyika. Na tukiona iko haja kufanya operation katika eneo hilo, tutarudi kufanya hizo operation, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya operation. Mara hii tumeweka mkazo katika usalama barabarani kwa sababu ya haja iliyokuwepo. Haja ikipungua tutaacha, tutakwenda katika maeneo mengine.
Asante.